Wabariki na sisi wote ambao tuko hapa. Napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote katika ibada hii maalum ambayo Mungu ametupatia. Viongozi wetu pamoja na wageni ambao wamefika, Kristo wote kwa ujumla tusalimiane. Bwana asifiwe. Nione tu kwa mkono. Bwana asifiwe. Amen. Karibu kabisa, Mungu aweze kutubariki. Nataka siku ya leo Mungu ametuandalia ujumbe ambao uko kwa ubao na tutakuwa tukifanya kazi hiyo leo, maana Mungu ametupatia hiyo uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Ya vile nilivyosema, siku hii ya leo nataka fanye tu jambo moja spesheli la kuomba kwa ajili ya mwezi wa Disemba. Bwana asifiwe. Tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa tano, mlango wa kwanza, na tutasoma mistari kadhaa kuanzia mstari wa 5 kama vile wameandika. Ninasoma kuanzia mstari wa 5, tunasoma twende hadi mstari wa 7. Biblia inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Bwana alibariki andiko lake. Mwezi wa Disemba ni mwezi wa kufunga mwaka. Mwezi wa kufunga mwaka. Baada ya kuanza Januari, kila mmoja anatarajia au ana matarajio kabisa ili aweze kufika Disemba. Kwa hivyo tunaweza sema ni mwezi, it's a transitional kind of month. Inatamatisha maisha ya mwaka ya kama sasa mwaka wa 2021, 2021, na utaunganisha Januari ambayo tunaanza mwaka wa 2022.
12 inahesabika kwa Kiingereza as a perfection month au a perfection number. Ni namba ya ukamilifu. Namba ya ukamilifu. Mungu alipotaka ukamilifu wake pamoja na mwanadamu baada ya kuwa mbali na mwanadamu sababu ya shida na dhambi zetu, tunasherehekea ukamilifu, kuunganishwa tena na Kristo, amini, na Mungu wetu kupitia kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo mwezi huu. Na tunaenda kuwa na shangwe, tunaenda kuwa na furaha kuu. Napofika tarehe 25, ulimwengu wote, wale watu ambao wanamwamini Kristo wanaenda kusherehekea kuungana tena na Mungu wetu kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio sababu wakati ambapo Mungu anapanga ukamilifu, kuunganishwa tena, maisha yetu yawe mapya katika Mungu wetu, kuna Herode ambaye hapendi, naye pia huinuka mwezi wa 12, wakati ambapo kuna mazuri yanapangwa, kuna mazuri yanatarajiwa, naye Herode na jeshi lake hupanga siku hiyo jinsi vile wataharibu njia na mipango za Mungu ili mwanadamu asipate nafasi ya kuunganika na Mungu wake. Mwanadamu wa kawaida, vile nilivyosema mwanzo, unapoanza Januari, kila mtu huweka matarajio yake, different goals, kila mtu anakuwa na yake. Kuna yule husema, Mungu nisaidie ili ya kwamba ninapomaliza mwaka huu nitakuwa nimejenga nyumba yangu. Mungu nisaidie, mwaka huu ni wangu wa kupata nyumba. Mungu nisaidie, mwaka huu ni wangu wa masomo. Kila mtu ana matarajio yake. Kwa hivyo wakati unapoanza kupanga, shetani hukaa kando na kuanza kukuangalia. Anapofika Disemba, shetani halali, lazima ahakikishe ya kwamba mipango zote ulizoweka hazifaulu. Yaani hautaingia Januari ukiwa umekamilika. Na ndio sababu nikakuja na ujumbe wa leo ya kwamba ni lazima tuchukue nafasi, wapendwa, tukauombee mwezi wa Disemba, tukaombe kwa ajili ya hii namba 12, namba ya ukamilifu, namba ya kukusongeza hatua nyingine. Shetani amepanga, anasema mwezi wa 12 ni lazima niangushe matarajio yako. Leo tumekuja tuambie shetani ya kwamba mipango zako tumezielewa, hatua zako ambazo unachukua tumezielewa. Mwaka wa 12, mwezi wa 12 utakuwa ni mwezi wa baraka kwa wote wanaomwamini Kristo. Haijalishi unatoka wapi, huu ni mwezi wako wa baraka. Ni lazima tusonge mbele, shetani apende asipende, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Aliulizia akaambiwa mtoto anazaliwa.
Mamlaka yake, akaangalia cheo chake, akasema, akaambiwa ya kwamba kuna mtu anaenda kuzaliwa na huyu mtu anakuja kuwa mfalme. Herode alibabaika. Herode hakulala usingizi kwa sababu ya kitoto kidogo ambacho kimezaliwa, hakupata usingizi. Nataka nimshukuru Mungu wetu, yeye alielewa Yesu na mahali anazaliwa, yeye alielewa Yesu na siku anazaliwa. Herode alijaribu lakini hakumfikia Yesu. Ninasema mwezi wa 12 ni mwezi wako wa kubarikiwa. Hata kama wachawi kina Herode watapanga maovu juu yako, hataweza, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya! Mungu ako pamoja nasi. Chochote tulichopanga ni lazima kikamilike katika jina la Yesu. Najua nilikuwa nikitazama TV juzi, runinga, nikaona jinsi vile kifo kinanyakua mtu akiona na macho. Wapendwa wamejiandaa wanaenda kuimba. In fact tukaonyeshwa ile clip ikaonyeshwa vile walikuwa wakiimba wakienda round. Baada ya dakika kidogo tunawaona na macho wakiteremka ndani ya maji. Shetani ni muongo. Na leo tunamwambia shetani lazima ushindwe. Shetani hautakaa miongoni mwetu. Shetani hautakaa miongoni mwetu. Hautatutazama. Ni lazima shetani ushindwe katikati mwa watu. Mwezi wa Disemba ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa ushindi. Ni lazima tuingie ndani la ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hapa Siaya wanajitafutia, vijana wanane, udongo imekuja imewafunika. Tumekuwa tukitangaziwa karibu siku tatu eti wanaongea kwa sababu ya ile hewa anapitishiwa na pipe. Leo hii tumeambiwa mmoja ameaga, wawili, mmoja ametoka, mmoja ametoka akiwa ameaga. Wale wako ndani tunazidi kuwaombea. We are interceding for them. Yaani shetani ni muongo, hatatuweza. Atakuja na mbinu zake, hatatuweza. Lazima tufike mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nimekuja na mambo matatu, three assurances ambazo Mungu ana expect kukupatia mwezi huu. Shetani apenda asipende. Shetani apenda asipende. Three assurances to expect in the month of December. Wakati nimekuwa nikisoma mstari huu, nikawa ninajiuliza maswali. Sijui ni kwa nini huyu ni mtu wa Mungu. Zakaria ni mtu wa Mungu. Sasa unaposoma mstari wa 5 unaelezewa historia ya hao watu wawili. Patie number 1. Assurance number 1. Shetani asipende, ambia mwenzako this is my time. Ambia mwenzako this is my time. No, shetani amepanga mwezi huu huwezi pata kitu. Lakini leo tunataka tumwambie mwezi huu ndio wangu. Na ndio mwezi ambao Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yao. Biblia inasema basi ikawa walipokuwa wakifanya kazi, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana.
Shike verse 9. Kama ni vizuri tupatie New King James, I don't, sijui kama itatupatia vizuri. Verse 9. Verse 9. According to the custom of the priesthood, his lot fell to burn incense when he went into the temple of the Lord. NIV? Nataka huyu mwenzangu aone vizuri kitu nataka kuongea hapo. He was chosen by lot according to the custom of the priesthood. Nataka nikwambie wewe unaisikiza, ndio niweke hii point vizuri. Kulikuwa na makuhani na kulikuwa na kuhani mkuu akienda kwa madhabahu mahali palipofichwa. Hapa sasa inatakana pawe pamewekwa pasia. Kuna sanduku la agano pale katikati. Ni mtu mmoja pekee ambaye anafaa aende pale. Pale. Kanisa, mnaona mahali kiti yangu iko pale? Sasa tuseme tu hapo ndio Zakaria alikuwa anatakana aende. Hapa pamefunikwa. Hakuna mtu ambaye anaingia pale. Na kuenda pale haungetoka nyumbani umeoga vizuri, umevaa vizuri, unasema eti mimi ndio ninaenda kufukiza uvumba, ninaenda kuongea na Mungu kwa niaba ya dunia mzima pale. Ilikuwa ni kura ipigwe. Unajua saa hii, dunia ya saa hii, mtu anaweza mkagombana huko nyumbani na anajua mimi ndio nitaenda kuhubiri kesho. Anasema muhakikishe ule jirani asikose kanisani, mimi ndio ninaenda kuhubiri, atanijua. Hiyo ndio ya sasa. Ndio unaenda unatafuta mstari unaolenga deacon. Sasa deacon amekaa tu mahali hapa ajue kuna mtu alilala akimfikiria. Sasa anakuja hapa kwa madhabahu akihubiri. Ukiangalia tu vizuri unaona hii maneno si ile tulikuwa na pastor jana. Hiyo haikuwa hii. Ilikuwa ni kura ipigwe. Na unaweza ukaanza kazi ya ukuhani ukiwa mtoto. Kama kura haijakuangukia utakufa bila kwenda kwa madhabahu. Utakufa bila kuingia hapo. Biblia inaniambia siku hiyo Zakaria amekuja akijua ya kwamba mimi kawaida yangu kura huwa hainianguki. Kawaida yangu sijui kama nitaenda kwa madhabahu, lakini alipofika katika hekalu ya Mungu, kumbe kura ilitengenezwa mbinguni, ikasemekana leo mwezi wa 12 ni wako Zakaria, umeomba vya kutosha, leo ni siku yako. Sio yeye aliinfluence watu wale, sio yeye aliwaambia, bali Mungu aliye juu akazungumza na watu, akazungumza na waliokuwepo, akasema leo imefika, ni siku ya Zakaria, ni siku ya Zakaria, ni siku ya kuenda madhabahuni. Zakaria hakuelewa, akauliza tena, ni mimi ninaenda madhabahuni? Wakasema ni wewe unaenda, siku yako imefika. Nataka niseme kwa mtu aliye mahali hapa, na wewe unayenitazama, na wewe unayenitazama, ninakuambia siku ya leo, siku yako ikifika, hakuna adui atapinga. Siku yako ikifika, hata jirani atakuona. Siku yako ikifika, hata mama yako atakuona. Ninakuombea siku ya leo.
Huu ni Mungu akubariki, ni Mungu akuinue, ni Mungu akuinue. Hii ndio siku yako, hii ndio siku yako. Pokea baraka za Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea kazi yako, pokea mke wako, pokea biashara. Hata kama shetani alificha, leo vinainuka, leo vinainuka, nasema vinainuka. Hata kama kuna shetani alikuwa ameficha mwaka wote, hata kama kuna maadui waliosema hataonekana, leo ni siku yako. Nasema leo ni siku yako, haijalishi ni mwezi gani, ni mwezi wa Disemba. Mwaka mzima, miaka za Zakaria zote alikaa akijua ya kwamba kuna wakati mimi nitaenda kwa madhabahu. Alijua ya kwamba kuna wakati kuna kubarikiwa. Yeye alikuwa akiwaona watu na macho, kumbe siku yake ilikuwa imefika. Kura ikapigwa mbinguni ikasema ni Zakaria. Kura ikapigwa mbinguni ikasema ni Zakaria. Jamani, naona kura ikipigwa kwa ajili yako, haijalishi ni mwezi wa ni mwezi gani. Naona kura ikipigwa juu yako, naona kura ikipigwa juu ya watoto wako, naona kura ikipigwa juu ya kanisa hili. Jamani, naona Mungu akiwabariki, naona Mungu akiwainua. Haijalishi miaka umeishi, haijalishi ni muda umekaa, Mungu anajalisha wakati wake ukifika umefika. Wakati wake ukifika umefika. Biblia inaniambia Zekaria alikuwa ameenda miaka mingi. Zekaria alikuwa ameenda miaka mingi, hajawahi kanyaga madhabahu. Siku ilipofika alikuwa na maswali ambayo alishindwa, ni nani atakayenielezea? Ninaona mtu akijiuliza, mbona muda huu wote nimeishi na ushida? Mbona muda huu nimeteseka na magonjwa? Leo nimepona bila kwenda kwa daktari. Leo nimepona bila kwenda kwa mganga. Siku yako imefika, pokea uponyaji wa Yesu. Siku yako imefika, pokea uponyaji wa Yesu. Mwezi wa Disemba ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa ushindi, ni mwezi wa uwezo. Katika jina la Yesu, pokea. Yesu akuinue. Muda huu wote Zekaria, watu labda walimchekelea sana. Wewe ndio pekee haujawahi enda kwa madhabahu. Mimi ndugu yangu amekuwa kwa madhabahu, mama yangu amekuwa kwa madhabahu. Labda wewe ulikosea Mungu, hakujua wakati wa Mungu utafika. Ulipofika hakuna aliyezungumza. Ninaomba kuanzia leo Mungu afunge vinywa vya maadui. Mungu afunge vinywa vya maadui. Mungu afunge vinywa vya shetani katika jina la Yesu. Tutasonga mbele, shetani apende asipende. Tutatembea hapa njiani, shetani apende asipende. Nitaishi, shetani apende asipende. Uongee juu yangu, nitaenda mbele. So long as kuna kamati imekaliwa mbinguni na imezungumza juu ya jina langu, hiyo ndio inatosha. Ninasonga kusonga. Mwaka wa 2021 nimekaa ndani na shida, leo Mungu atanionekania. Naingia mwaka wa 2022 nikiwa na ushindi. Hallelujah. Assurance number 2. Assurance number 2. Your prayers are going to be answered. Your prayers are going to be answered. Ninafurahia jambo hili sana. Wakati ambapo watu wengi tumekaa katika dunia hii, wengi wetu tumeokoka, tunaomba mara tatu kwa siku, yani tunamfanyia Mungu kazi zote. Kama ni fungu la 10 tunatoa, lakini hatujapata majibu. Leo ninakuambia siku ya majibu imefika. Haijalishi ni mwezi gani, mwezi huu ndio Mungu anaongea na mimi. Piga Yesu makofi mazuri. Biblia inasema Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako, dua ni maombi, maana dua yako imesikiwa na mke wako. Huyu ni shosho aliyemaliza na mambo ya kuzaa. Huyu ni shosho ambaye watu wameshasema kwisha, yani you are expired. Kumbe mbele za Mungu hakuna kuexpire. Mungu anakuelewa jinsi ulivyo na sio jinsi watu wanapokutazama. Eti anasema kilio chako, anasema maana dua yako imesikiwa na mke wako Elizabeti atakuzalia mtoto, na sio mtoto tu, atakuzalia mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yohana. Nataka niseme na mtu ambaye ananisikiliza, pengine umeomba miaka zote, umekuwa ndani ya maombi miaka zote, mpaka unauliza Mungu, je, nilizaliwa mchana ama usiku? Nilizaliwa kwa jamii gani? Maswali yamekuwa mengi, na kama vile Zakaria miaka zake zote aliishi katika nyumba ya hekalu, lakini hakuwa amejibiwa maombi. Malaika anamwambia, leo nimetumwa, leo nimetumwa, na sijatumwa kwa watu, nimetumwa kwako kukuonyesha ya kwamba maombi yako yale umekuwa ukilia juu yake, watu wamekuchekelea muda mrefu, eti hauna mtoto. Unapotembea na mtoto wa mtu, watu wanakuzungumza. Hata ukigonga mtoto wa mwenzako, watu wanakuzungumza. Leo nimekuja kukuambia maombi ya mtoto sio maombi ya shamba, ni maombi ya mtoto imesikiwa na Baba. Nimekuja kutangazia leo, miaka zote umekuwa ukiomba, pengine hauna mtoto, pengine hauna kazi, umefika mahali unasema mimi nilikosea nini Mungu? Ninakuambia siku yako imefika, maombi yako yamefika mbinguni, maombi yako yamefika mbinguni. Tarajia kutazamwa na Baba, tarajia majibu ya Baba, sio majibu ya wanadamu. Wanadamu wataisha, lakini majibu ya Baba iko milele na milele. Mungu akusaidie wewe unahitaji kazi, tupokee kazi yako. Wewe unahitaji mke, tupokee mke wako. Maombi unayohitaji si Mungu akupatie. Haleluya, haleluya. Kama uko hapa na jambo hili limekuja ndani ya moyo wangu, umekuwa ukiimba na unalia, pengine mume wako anaishi kwa pombe, anakaa kwa pombe, hilo ndio ombi umekuwa ukimuomba Mungu. Mungu amesikia kilio chako, Mungu amesikia kilio chako. Nasema Mungu amesikia kilio chako. Tunaenda kuingia mwaka mpya. Kama nyumba yako imetakasika, kama nyumba yako imetakasika, hawa ni watoto wanakusumbua, unashangaa nipitie wapi? Hii ni wakati wako, maombi yako yamesikika. Yesu ni mtakatifu, ni lazima majibu uyapate. Haleluya, haleluya. Majibu ya mwanadamu inaweza ahirishwa, lakini majibu ya Baba inakuja bila kupingwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naposoma mstari unanipa moyo sana. Sometimes mimi nikijiangalia na mahali nimetoka, wengine mmesikia, mmepata na kujua historia yangu. Wakati ambapo watu hawataki hata utembee na wao kwa sababu hauna nguo ya kutembea na watoto wao. Hauwezi enda safari kwa sababu hauna viatu vya kutembea na wao. Unaishi katika dunia ya madharau.
Merry go round. Ile sindikiza. Tukitoka kwa nyumba fulani unaenda kwa nyumba fulani. Wakifika kwako wanaahirisha. Wanasema hatuendi pale, tutakaa wapi? Na mnajua tuko watu 20, nyumba yake inaweza hold watu wangapi?
Umedharauliwa kila kona. Yaani ukitembea unatembea peke yako. Nimekuletea ujumbe wa Disemba ya kwamba Mungu bariki mwenye anapenda ndani ya nyumba ya 10 by 10 katika imani ya Kristo unaondoka. Nasema unaondoka, nasema unaondoka. Wanaokudharau wataingia kwako na heshima.
Haleluya. Majibu ikifika hautapinga.
Majibu ikifika hautapinga, kwa maana hii hailetwi na posta, hailetwi na SMS. Hii majibu haikuji na Telegram, inakuja direct, inakuongelesha direct. Jamani, si Mungu akubariki, si Mungu akubariki jamani, si Mungu akubariki wewe unayenisikiliza jamani, si Mungu akubariki. Mungu akujalie chochote unachohitaji, Mungu akujalie chochote umeomba mwaka mzima, Mungu akujalie chochote umetafuta miaka hii zote, Mungu akujalie uone baraka za Baba, uone baraka za Baba. Mungu anasema mwezi huu ambao tunaona ni wa matatizo, chochote ambacho tuliomba anaenda kutuletea majibu.
Na tena majibu hayo sio ya kwenda yani bila mpango. Chenye uliomba Mungu anaenda kubariki.
Mungu anaenda kuleta katika jina la Yesu. Jamani, si Mungu abariki kanisa hili, si Mungu abariki kanisa hili, Mungu abariki kanisa hili. Tunataka mwaka ujao tunapo connect December hii na Januari, wale watu ambao wanakuja hapa na miguu, si Mungu awape magari ya kuingia hapa, si Mungu awape magari ya kuingia hapa. Ulimwengu wote ujue ya kwamba majibu imekuja na Mungu amebariki kanisa hili. Haleluya!
Hatutaishi masikini.
Ambia jirani yako, sitaishi masikini, ni kusonga ninasonga.
Haleluya. Tusichana twenye tuko hapa, hata kama unatembea na kuna mtu anasema usijali, wakati wako unafika. Wachana na hao ya titizi hao, wakati wako unafika. Na wale wale ambao wanasema wewe upatangi mtu ndio watashangaa, na wao ndio wao wa kwanza kuwapelekea barua ya mwaliko. Ama namna gani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii vijana, unapata msichana leo, kesho ametoroka. Unapata leo ametoroka. Mpaka unashindwa ni mama alinilaani. Wakati wako hujafika. Nasema wakati wako hujafika. Usijiue. Number 3. Number 3. Ndugu yangu, mwezi wa Disemba. I like that. Inatupatia nini? Inatupatia nini? Unajua Zekaria, nikiangalia maisha ya Zekaria katika njia ya imani, fikira zangu zinaniambia miaka hizi zote Zekaria mpaka miaka 90, Zekaria hata kama alikuwa ni pasta, alikuwa ni pasta wa taabu. Hebu sema pasta wa taabu. Sasa ni pasta wa taabu na anakuja kwako na kuambia receive. Unajua kwanza unamwangalia huyo pastor hata kama amekwambia ufunike macho, hata kama anaangusha maombi, lakini unamwangalia Alafu nasema Mungu sihurumie huyu pastor kwanza. Naona namna gani? Bwana asifiwe kanisa. Unajua mimi nataka niongee na hao watu wenye mara nyingi nasemanga wanaendanga kona hii. Tukimaliza hapa na wanateremka kona hii. Hawapandangi huko, wanaendanga kona hii. Alafu anaenda kwa nyumba imeanguka. Inataka kuanguka na mlango hata hakuna, ni kitambaa ya red imefunika. Na wewe mtu mzima unaenda hapo, huyu jamaa hana hata nguo. Amekutisha na nguo nyingine nyekundu kubwa toka hapa mpaka chini. Amekutisha, ha! Nasema ba. Sasa mimi damu yote imefanya nini? Kwanza ujiulize huyu mtu kwanza, ikiwa anaweza kuniombea hii duka yenye anasema naenda kubwa hii, si atangulie kwanza, alafu ajenge kanyumba kazuri, tukikuja hapo tunaombewa mahali pazuri. Sasa huyu si mtu ya tabu, ni nini nanipeleka hapo? Wangapi wanaendanga huko? Usibebe mkono, lakini si nimekuona. Haleluya. Sasa huyu ni pastor wa tabu, imagine. Miaka hizi zote yeye analia, watu wanapotazama, wanapoongea kuhusu watoto, yeye hana watoto. Na yeye ni kuhani. Nina imani hata kama alikuwa akiingia kanisani, alikuwa anaomba kweli, lakini akisikia mtu akitaja mtoto, roho inafanya nini? Haleluya. Lakini sikiza, Biblia inasema malaika akamwambia, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwa nani? Kwa mtoto. Kumbe kuna watu wengi tu pia wanangojea tu wewe uinuliwe na wao ndio wainuliwe. Hapa sijui kama mnajua hiyo. Kuna watu tu wako tu nyuma yako. Chaplain, Jumapili ijayo tunakupatia hapa vipawa ya kufanya kazi kubwa hapa. Ndio ukienda huko nyumbani watu wakikuona, hata ukihubiri Yesu anaokoa. Watu wakikuangalia wanasema yenyewe Yesu anaokoa. Kwa hivyo kuna kitu ndani mwako Mungu akikileta kifunuliwe, sio wewe utakuwa na furaha pekee, hata majirani. Wale watu ambao hawajui umaskini, uliza huyu mtu. Uliza nani? Wewe labda hujui umaskini. Kwa sababu nyumba yetu imagine haikuanga na panya. Hii kuanga no.
Kuja kula nini? Kula nini?
Unajua ikiwa mtu angenipatia yako bakuli hapa jameni. Yaani ikiwa wewe unajua saa zingine unapewa uji na hiyo uji usipochunga ndio hiyo mpaka kesho. So ukimaliza kukunywa hiyo uji, you can imagine hiyo sahani inakaa aje? Mpaka hakuna kitu inabaki. Si lazima uoshe. Hapo panya itakuwa hapo. Na kama ni ugali unahakikisha kwa ile sahani ukimega unarudi kufanya fanya namna hivi ili ichukue ile tumebaki. Unajua hapa sina rafiki, siwezi kuwa na rafiki. Kwa sababu nitakuwaje na rafiki na huyu rafiki anajua tu after all ni mimi nitamuomba, yeye asiomba mimi. So he can decide, anaweza decide niende naye safari ama akatae, kwa sababu there is no any value ninaweza add kwa maisha yake. Sijui Kama wewe umefikia mahali kama hapo. Yaani mtu akikuangalia vizuri, akijiseti na kutazame, anaona there is no any value unaweza add kwa maisha yake. In fact ni hasara utaleta. Bwana asifiwe. Hata ukitembea njiani watu wanakuuliza, na leo anaenda kuomba wapi? Amepita hapo, uliona yule mama nguo nyekundu? Unajua yule mama nguo nyekundu? Alipita hapa, sijui anaenda kuomba nani leo. Unajua jana alikuwa kwangu. Hayo ndio maisha ilikuwa ya kuhani. Kuhani amekaa miaka zote, watu wanaongea juu yake. Nataka nishukuru Mungu aliyetazama maisha ya kuhani huyu akasema, Zakaria, umeteseka miaka mingi, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Kuna mtoto anazaliwa na huzuni inaondoka, ni furaha inaingia, na itakuwa furaha yako pekee mpaka na majirani.
Si majirani wakuje kwako leo.
Kanisa, si majirani wakuje kwako leo. Naomba watu wakuje kwako leo.
Kuna watu hapa wanipati hasa.com hamwezi kunielewa, lakini wale wako nyuma kidogo naweza elewa mambo haya. Sanduku la posta lilikuwanga tu ni moja location yote, na ilikuwa ya shule. Hiyo mnajua hiyo kweli? Nani angechukua ukuwa na uwezo wa kufungua sanduku ya posta? Alikuwa aidha tajiri mmoja tu akipatikana, na ingine wote watu wote tunapata barua yetu ya watu zetu Nairobi, wanaleta wapi? Kwa shule. Daktari, wewe ulipata hiyo? Siku tulikuwa tukisoma somewa barua siku ya Friday. Zinasomwa Monday, zinasomwa Friday kwa parade. Sasa siku hiyo unakuja umejitahidi. Si tunajua tu mahali barua zinaendanga, kwetu barua itaenda wapi na itatoka wapi? So mimi ni posta ndogo. So unaangalia ni boma gani lenye ikiitwa mimi niko nitapeleka. So that ukipewa hiyo barua unaiweka vizuri na upeleke saa hiyo, unapeleka jioni saa ile kamoshi kameanza kufanya nini? Saa zile utafika kwa gate, wanakusema hii mtoto fulani anakuja nini hapa leo? Ah, nimewaletea barua. Oh, umetuletea barua. Oh, karibu. Kumbe ni mtoto mzuri. Kaa hapa. Nakaa na ninasema tu wasinitoe haraka. So mimi nitakaa kaa area. Si nimeletea hao barua. So siku hiyo nitapata sapa hapo. Hata karibu niwaambie, mnaonaje nipitie asubuhi tena? Alafu nangojea tena swali kuniuliza. Ukisikia ingine unilete. Nangojea hilo swali. Kwa sababu najua pia kuna watoto wengine pia wametegea. Mwalimu, kama wewe hujui umaskini uliza mimi. Kuishi maskini ni jambo mbaya. Ninaombea kanisa hii hakuna maskini atakuwa hapa.
Nasema hakuna maskini atakuwa hapa. Nasema hakuna maskini atakuwa hapa. Lazima sote tuwe na vitu vyetu katika jina la Yesu.
Umaskini si kitu kizuri. Kukosa vitu si kitu kizuri. Unaenda unaomba nguo na unaletewa nguo ile imeraruka. Na unaambiwa tembelea hii. Unasema unataka kwenda safari, ndio hii. Na imeraruka. Na kwa sababu na ingine tayari wewe unaangalilia tu hapo. Haleluya. Kwaya, mtu asiwadharau. Nasema mtu asiwadharau. You are going far. Unaenda mbali. Kesho wakati tunataka tuanze tuwaoneange tu kwa mtandao. Kwaya ya Shabab. Kwaya ya Shabab.
Wale mko kwa kona mnaniona? Haleluya. Bwana asifiwe.
Tunatangaza kuanzia leo umaskini ndani mwa kanisa hili haupo tena katika jina la Yesu. Tunaenda kupokea baraka za Bwana. Wale waliosema wewe ni mtu wa huzuni, huzuni inabadilika kuwa furaha katika maisha yetu. Waliosema huna mtoto, si Mungu akupe mtoto ili kesho uende kwao ukiwaonyesha unaonaje?
In fact ukifika kwa maadui, jaribu kubeba beba kwa mtoto hivi. Alafu sababu huyu mtu aliongea mambo machafu kwako, ataanza kufikiria nitubu ama nisifanye nini? Sijui nataka nishike kama you know, mama mnapenda penda sana kushika watoto. So unaanza nishike, nishike ama niache. Roho ingine nakwambia atanionea ubaya. Wacha nishike tu. Na utakaposhika hata na wewe furaha itakuingia.
Bwana asifiwe. Ile roho chafu itakutoka kwa maana Mungu amefanya ishara. Jamani, hata maadui wenu
wanaenda kupata furaha. Unajua huyu mtu anakutakia mabaya, atakapoona unasonga mbele sema kweli kuna Mungu aliye juu. Kuna Mungu aliye juu. Jamani, mwezi wa ya 12 Disemba ni mwezi wa baraka. Tunataka tupinge kila nguvu za mapepo za kuharibu maisha yetu.
Mwezi wa Disemba uwe mwezi wa baraka. Nataka usimame mahali ulipo. Nataka tushikane mikono. Nataka tuinuane. Nataka tuinue popote tulipo. Usiogope corona. Nataka tushike mwenzako mkono. Nataka tudeclare today ya kwamba hakuna mabaya itanishika. Hakuna mabaya itashika Kenya. Hakuna mabaya itashika mtu. Kuanzia leo shetani hana mamlaka juu ya taifa la Kenya katika jina la Yesu. Nataka uinue sauti. Nataka uinue sauti mahali ulipo. Nataka utangaze baraka juu ya mwezi wa Disemba. Nataka utangaze baraka juu ya mwezi wa Disemba. Huu ni mwezi wa furaha, sio mwezi wa huzuni, sio mwezi wa huzuni. Tangaza baraka, tangaza baraka.